Taarifa ya sheria fedha mwaka 2023, wakazi wa eneo la Madongoi, Mwingi, Kitui na vijiji vinavyopakana na eneo hilo sasa wanaendelea kuishi kwa hofu kubwa baada ya uvamizi uliofanyika Ijumaa iliyopita katika kijiji cha Kanyunyi ambapo maboma kadhaa yaliteketezwa huku kijana mmoja akiachwa katika hali mahututi. Na kama anavyoripoti Quinto Wafula ni kwamba masomo katika eneo hilo yamesitishwa kutokana na hofu ya kuvamiwa tena.
Hii ndiyo taswira inayokukaribisha katika shule ya msingi ya Madongoi, eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Kimya kilichoshamiri hapa utadhani wanafunzi wapo likizoni, japo hivyo sivyo mambo yalivyo, kwani uvamizi uliofanywa Ijumaa iliyopita tarehe 6 ndicho chanzo haswa cha hali hii.
Kwa sababu hilo jambo la kuchomewa manyumba halijawahi kuwa ilifanyika. Wengi sasa wametorokea kwengine na pia wakahamisha mifugo yao na vyakula vyao ili waone kwamba maisha yao pia katika usalama.
Sehemu zenye watoto wamekimbilia, baadhi yao wanabaki kuwa hawana wazazi kwa sababu wazazi pia wamejificha sehemu zingine. Kwa hivyo hiyo tunaona kwamba especially wasichana wanaweza kupata mimba za mapema.
Walimu sasa wamejawa na hofu wasijue hatima ya wanafunzi ambao pia ni watahiniwa wa mtihani wa gredi ya 6 ambao unaanza wiki 6 zijazo.
Grade 6 ambao wanafanya KPSEA exam na iko karibu sana. Tusipoangalia ni kwamba wengi watakuwa na shida kufanya ule mtihani, na ikumbuke kwamba huu mtihani wa watoto wamesajiliwa tu kwa hii shule, wasipoifanyia mahali hapa itakuwa ngumu.
Wakazi wa eneo hili vilevile wametorokea sehemu nyingine, huku wakitoa rai kwa vyombo vya madola kuwajibika na kurejesha hali ya utulivu katika eneo hili, wakati huo huo wakidhihirisha wasiwasi wao kutokana na jinsi uvamizi unavyofanywa.
Wako na teknolojia ingine wanaonyesha kama vile remote, mabati yakiwa mbali wa mita 1 ama mita 2 au 3 inawaka moto.
Kamishna wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto kwa upande wake ameonya wanasiasa wa eneo hili ambao wanasemekana kuchochea uhasama kati ya jamii mbili zinazozozana.
Warning also the politicians from both sides of the divide that they should not incite their communities into violence.
Isitoshe, ameahidi kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo haraka iwezekanavyo ili kuwezesha usalama kwa wakazi na kuendelea kwa hali ya ukawaida.
To increase security officers so that we can protect life and property, to bring peace, tranquility and security.
Quinto Wafula, TV47.